Azimio letu ni kuhakikisha kwamba shule zote zinakuwa na uzio. Shule zote zinakuwa na uzio. Tunajengaje uzio? Kila kata hapa ina wadau. Kila kata hapa ina wadau. Watendaji wa kata wapo, tutaainisha wadau, tukubaliane kwamba kata moja ina shule mbili, tuainishe wadau na tuwaombe, kwa sababu kwani uzio inahitaji nini? Matofali, si ndio? Na nini tena? Simenti, si ndio? Na nini tena? Maji ndio yapo hapo. Na nini tena? Mawe, si eh? Mchanga si tunao hapa. Ehe. Na nini tena? Eh? Eh? Na hela za fundi, si ndio? Eh? Sisi hatutawaambia tupeni hela, sisi tutawaambia tuletee matofali 1500 ili mtu ajue kabisa sisi tunataka hili jambo lifanikiwe. Kwa hiyo tukiweka mipango mizuri, shule zote tunaweza kuweka uzio. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tutashirikiana kwenye hilo. Lakini sambamba na hilo, nataka shule zote za msingi na sekondari kuwe na madaftari ya mahudhurio mashuleni. La utoro hilo. Na hili daftari la mahudhurio sio tu la wanafunzi, mpaka walimu. Nataka tupate daftari la mahudhurio kuona mwalimu anaingia saa ngapi na anatoka saa ngapi na anatakiwa kusaini. Na wanafunzi hivyo hivyo. Ili tutakapokaa kikao cha kila mwezi, maafisa elimu kata mkija mniambie wanafunzi ambao ni watoro sugu na walimu ambao kila siku hawakai shuleni. Na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ameshatoa maelekezo kwamba tuache tabia ya kuwaleta walimu kwenye makao makuu ya halmashauri. Badala yake kama kuna shida sisi tutoke twende tukawafuate pale. Tupunguze kila wiki walimu wanakuja halmashauri kila wiki. Badala ya kufundisha wao kila siku wako barabarani wanaleta barua. Tumeelewana ndugu zangu? Mwalimu ambaye atakuwa hayupo kuwe na sababu ya msingi ya yeye kutokuwepo shuleni. Vinginevyo wewe uliyemruhusu, si mkuu wa shule ndo atoa ruhusa, wewe uliyemruhusu utawajibika. Halafu mimi nitaangalia attendance, ehe, huyu hayupo. Kaenda wapi? Ah, sijui kaenda harusini. Ehe, tutaangalia hiyo sababu ya msingi. Lakini pia tutaangalia performance yake darasani. Kama mtu ana performance mbovu, anaondokaje mara kwa mara? Unless mtu yeye justifiable kwa sababu mwalimu kwa muda anaokuwepo kazini anapiga kazi. Kwa hiyo hizi dharura za hapa na pale zinaeleweka. Lakini nataka madaftari ya mahudhurio mashuleni. Tumeelewana ndugu zangu? Haya, swala la ngapi? Haya. Swala la mimba za utotoni. Mimba za utotoni. La kwanza, watoto wote kabla ya kwenda likizo na baada ya kurudi likizo wapimwe afya zao. Watoto wa kike. Watoto wa kike wanaoenda likizo na wakati wanarudi wapimwe afya zao. Naomba maafisa elimu mcoordinate na DMO hilo zoezi liwe linafanyika. Ili kabla ya kuondoka mkimpima yuko sawa, akirudi na ana mzigo, huo sio mzigo wenu, mzigo wa nani? Mzazi. Na mimi nasema leo, ole wake mtoto nimkute ana mtoto, mzazi utaniambia huyo mtoto kamtoa wapi? Nasema hivi, ole wake mtoto nimkute ana mtoto, wewe mzazi utaniambia huyo mtoto amemtoa wapi? Kwangu mimi mtoto mpaka form 4 au ni watoto. Sasa kama ni mtoto anakuja shule bado ana mtoto tumboni, utaniambia huyo mtoto amemtoa wapi? Kwa hiyo ili mwalimu usibebe lawama, hakikisha kabla hajaondoka mtoto likizo mmempima, mmekuta yuko clean. Na anaporudi kabla ya kuingia darasani anapimwa yuko clean, anaingia. Kama ana mimba, hapo hapo tutaanza kushughulika na mzazi ambaye alipoenda huko nyumbani alikuwa anafanya shughuli gani. Tumeelewana? Sambamba na hilo, la pili, ni marufuku watoto wote Kuanzia msingi na sekondari kuchezwa wakiwa wanasoma. Mtoto yoyote atakayechezwa akiwa anasoma, wallahi wa billahi, nitalala na mzazi huko mbele. Sitakubali. Kwa sababu kuchezwa kule kuna mwandaa yeye kwa ajili ya maisha ya ndoa.
Ndio hivyo hivyo kabisa,
Mafunzo wanaopatiwa kule ni mafunzo ya kumudu mwanaume.
ndio hivyo hivyo
Wakishayapata wakienda shuleni hawasomi tena, wanawaza mapenzi.
kabisa, na wanakuwa na dharau
Sasa mimi nasema, na mkanisaidia kufikisha hizo salamu, mtoto yeyote ambaye anasoma shule ya msingi na sekondari akichezwa na nyinyi mkaficha, nikajua, nitawachukulia hatua.
na hilo wajibika
Ni marufuku watoto wanaosoma kuchezwa. Subiri amalize shule ndio ukamcheze. Tunaelewana ndugu zangu?
watendaji wa kata na vijiji.
Na watendaji wa kata na wa vijiji kwenye hili hakuna msalie mtume. Nawaambia kabisa, mimi nikijua, mimi niko huku wilayani, wewe kwenye kijiji huna taarifa, tutashughulikiana. Hakuna kuchezwa watoto. Tumeelewana? Sambamba na hilo, ni marufuku watoto kukutwa kwenye vigodoro, ni marufuku.
Safi kabisa, kwani safi kabisa.
Mtoto tukimkuta kwenye vigodoro, mtoto na wazazi wake wote tutawakamata. Na OCD yupo hapa. OCD asionewe mtu haya. Mtoto akikutwa kwenye kigodoro akamatwe yeye na mzazi wake. Wataenda kujibu huko mbele kwenye vyombo vya sheria. Unakuta mtoto kwenye vigodoro anakata mauno. Kuna shule tena hapo? Lazima tuwe wakali. Na sambamba na hilo, watoto mwisho wa kuzurura ni saa 1 usiku. Wakutwe majumbani. Watoto wanaokaa kwenye mabanda ya video, ikifika saa 1 nikiwakuta yeye na mzazi wake aliyomwachia atoke, tutashughulika nao. Hatutaki kuona watoto wanazurura mida ya usiku. Saa 1 usiku watoto wawe majumbani, kama yuko shule bwenini awe mazingira ya shule. Hatutaki kuona watoto na tutafanya operation na OCD kukagua hilo zoezi. Tukikuta watoto wanazurura tutachukua hatua. Tumeelewana jamani?
Maana saa 1 kwa sababu wengine wanarudi mashuleni, labda mabasi, madaladala, sijui nini, yani wamechelewa mwisho saa 1, yani hiyo hakuna excuse.
Tumeelewana ndugu zangu? Na nimeweka saa 1 kwa sababu wengine madaladala wamechelewa kurudi, mwisho saa 1. Ikifika saa 1 kwenda mbele, tukimkuta mtoto anazurura tutashughulika na mzazi. Swala la ngapi hilo?
11 tunaenda.
Haya. Migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi. Haya sio maelekezo yangu. Hata jana waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Bashungwa ametoa maelekezo kwamba shule zote zipimwe na ziwe na hati. Ifikapo tarehe 30 Disemba anataka kuona shule zote zimepimwa na zinakuwa na hati, ili tuweze kupunguza hii migogoro ya ardhi. Kila shule iwe na nini? Ina hati. Hapa maafisa ardhi hawapo, ila mkurugenzi upo. Waambie watu wako wazunguke shule zote, waanze kukagua shule, wawape utaratibu zile kamati za shule na bodi za shule, ili kama kuna shule haina hati, shule iwe na nini? Na hati. Tunaelewana? Lakini pili, kama kuna migogoro, kuna nyumba zimejengwa ndani ya maeneo ya shule, naomba nipate hizo changamoto. Tutakapokutana mimi nitachukua hatua mwenyewe. Mimi Pangani nilikuwa napita shule moja baada ya nyingine, na kuna nyumba tumebomoa kwa sababu shule lazima iwe na uzio. Kwa hiyo tutajengaje uzio mtu yuko ndani ya shule? Kwa hiyo shule zote ziwe na hati, na niwaombe bodi za shule mtuunge mkono kwenye hili. Kama kuna dokumenti zinahitajika, watendaji wa vijiji wapeni ushirikiano wakuu wa shule. Kama kuna miutasari inahitajika ipatikane, Ili tuweze kuprocess hati. Sasa hivi tunataka shule zote ziwe na nini? Na hati. Tumeelewana? Haya, la ngapi hilo? Haya, nakuja kwenye taaluma. Kwenye taaluma la kwanza, kwa madarasa ya mitihani, darasa la 7 form 4. Kwa madarasa ya mitihani, darasa la 7 na form 4 mpaka ifikapo tarehe 30 mwezi wa 4 syllabus hiyo imekamilika. Kwa madarasa ya mitihani darasa la 7 na form 4, wakuu wa shule msimamie kuhakikisha inapofika tarehe 30 mwezi wa 4 syllabus iwe imekamilika. Tunapoanza mwezi wa 5 ni mitihani ya majaribio mpaka tunafika mwezi wa 9, mwezi wa 10 tunaingia kwenye mitihani. Kwa maana hiyo, wadhibiti wa elimu, naomba mwasimamie walimu kuhakikisha wanafundisha madarasani. Mimi mama yangu alikuwa mwalimu miaka 18. Na mimi pia nishafundisha. Na mimi mamangu pia ana shule. Yaani kwa hiyo hakuna utakachoniongopea. Na bahati nzuri mimi sisemi, naweza nikaja shule wakati wowote. Nataka nikifika nikute lesson plan, nikute teaching aids, nikute yani vitendea kazi vyote vinavyohitajika kwa mwalimu. Sasa nije nikute mwalimu wa English unafundisha kwa Kiswahili. Mimi nitakaa tu pale. Yaani mimi nitakuja kabisa darasani nikae nikuangalie. Lazima walimu wasimamiwe kuhakikisha wanafundisha. Walimu wengi wanakaa madarasani wanachezea simu, wana snap, wanachati Insta. Mmewasikia hapa Chalinze Modern wanasema lazima tuambizane ukweli.